Kwa majina ninaitwa Grace Lolim. Siku ya leo tumekuja kufuatilia kesi ya sodomy ambayo ilifanyika kiwanjani katika msikiti ya Hidaya. Na kenye imetufanya tuweze kuja kufuatilia ni kwa sababu kuna kesi kama hiyo imewahi fanyika the same place na iliripotiwa kwa polisi, watu walipatiwa OB lakini haikufuatiliwa hiyo kesi. Inaweza kuwa labda upande wa serikali ndio hawakushughulika sana ama upande ya wale walifanya hiyo. Lakini shughuli ambayo inatufanya sisi tuweze kufuatilia, tumeona kwamba trend imebadilika. Tulikuwa tunafuatilia mambo ya wasichana katika mambo ya rape, lakini sasa tumeanza kuona kwamba vijana pia wanaumia, na tukiangalia hii kesi hii ni mbili sasa. Je, ni ngapi ambazo hazijawahi kuripotiwa? Na kama haijawahi kuripotiwa, ni community ndio iko inakataa kuripoti kwa sababu ni maneno ya mtoto kijana, ama ni serikali inachukulia tu hivi hivi, ama polisi wanachukulia hivi hivi? Kwa hivyo sisi siku ya leo tumefuatilia hiyo kesi na kiwango tumepata ni kwamba kesi ilitendeka Jumamosi masaa ya jioni. Gender desk waliweza kuelezewa na yule mama yuko kwa gender desk askari aliweza kufuatilia hiyo kesi, akaenda mpaka hospitali na mtoto akajaza P3 na akajaza kila kitu. Lakini ni kwamba yule alifanya kitendo hajashikwa bado, hajapatikana, na pia jamii haina information ya kutosha, kwa sababu kuna pia controversy ya kwamba kijana ni miaka 16. Wamesikia kwamba sijui ni mzazi amemweleza polisi mtoto ni wa kijana miaka 16. Pia tulikuwa na interest ya kutaka kujua, but tuliweza kuambia kijana ni between miaka 19 na miaka 20, kwa sababu that is an adult ambaye ni lazima achukuliwe katika sheria. Na kile pia tunataka kujiuliza katika mambo ya utetezi, sisi kama kina mama labda inatutia uchungu sisi wakati tunaona dhuluma inafanyika, lakini unapata kwamba tuko watetezi wengi ya kiwanaume wengi, lakini unapata kwamba labda ni mmoja anaweza jitokeza ama akose kujitokeza, kwa sababu pale mahali tulikuwa tu wawili. Lakini tunashukuru pia kuna mmoja wetu ameweza kutujoin, na ninaomba kwamba tuwe na ushirikiano wakati tunafanya mambo ya kutetea haki ya binadamu na asua mambo ya dhuluma, kwa sababu dhuluma ndio imerudisha maendeleo nyuma. Dhuluma, yule mtoto vile ameweza kutendewa ile kitendo hataweza kuwa kama yeye, kwa sababu ni mtoto wa miaka 6, miaka 5, 6. Ni mtoto ambaye ataishi na hayo mawazo. Kwa hivyo kama organization tunataka speed investigation na hiyo kesi na tuone kwamba haki imeweza kutendeka. Viongozi wa kidini wana jukumu, kama hawajawahi kuona kwamba kulikuwa na sababu yao kuingia katika kupambana na mambo ya gender based violence, saa hizi imewafikia. Kwa sababu hata katika msikiti na katika makanisa tunastahili kuwa baada ya kuhubiri ni lazima uweze kusema mambo kama hayo, kwa sababu hayo yatatufanya hata tusione ufalme wa mbinguni. Kwa sababu kama Biblia inasema kwamba usiue, usizini, usiseme uongo, itakusaidia wakati unaelezewa, unafafanuliwa kwamba kitendo kama hiki inaweza kukufanya.
Kwa majina ni Anab Kasim, mwanaharakati wa haki za kijinsia. Tumeweza kusikitika na issue ambayo iliweza kutendeka Jumamosi, ambayo Jumamosi usiku iliweza kufuatiliwa na ofisi ya gender na wamecompile file tayari. The perpetrator ni amepotea na anatafutwa. Kwa hivyo kesi inaendelea, but ime create hisia kali kwa sababu ni kesi ambayo ni ya pili kwa mwaka, kwa sababu ilitendeka the same case mwezi wa pili kulingana na ile OB tumeona. Ni kesi ya pili mwezi wa pili imetendeka na tena hii mwezi imetendeka, na yote imetarget watoto chini ya miaka 10. Huyu ni wa miaka 5 6 na ule mwingine ni mtoto wa miaka 10. Kwa hivyo ni trend ambayo ni ya kusikitisha na ni jambo ambalo halikuwa mazoea katika ile jamii yenye imeweza kutendeka. Kwa hivyo sisi tunaomba hiyo polisi na ofisi ya gender waiharakishe kwa ile haraka inatakikana na isikubaliwe itendeke mambo ya maslaha vile walifanya ile nyingine. Ni jambo la kuhuzunisha ya kwamba kesi inaweza kuripotiwa na polisi wasihakikishe ya kwamba ile kesi imeenda kotini. Wazazi na wananchi wanaweza kuwa na ile myth na beliefs na wanaweza kuipeleka maslahi, lakini serikali ni kuhakikisha ya kwamba mtoto amekuwa protected, na kesi once is reported, wa make sure ya kwamba it is to an own conclusion, wahakikisha ya kwamba ile kesi imeenda kotini na the perpetrator amepata lessons zenye anastahili.
Naamini ya kwamba kwa sababu kulingana na ile maneno yako town ni kwamba wale watoto wenye wamefanya hivi vitu hawako ndani ya.
Na mmoja anaitwa Abdi Kadir on behalf of a son ule ako na miaka 7. Polisi walichukua hiyo ripoti wakaweka kwa OB na wakasindikisha mwathiriwa kwa hospitali ya Isiolo Referral Hospital. He was examined by doctors na doctors wakasema wakujie ripoti kesho yake. Walienda kesho yake polisi wakajaza fomu ya P3 na wakajaza fomu ya PRSC na statement zilikuwa recorded. Polisi walifungua file na kulingana na ripoti ya daktari wali charge the accused person for the offense of attempting defilement. The accused person ni kama alijua anatafutwa na polisi, aliweza toroka usiku. Leo polisi walienda huko kulingana na statement zile ziliandikwa, wakapata the second accused ule alisaidia